Ukombozi wa ardhi. Ukombozi wa ardhi. Ninajua unanishangaa, unasema nimeleta kitu gani? Hichi nilichoshika ni ardhi, ni udongo. Hebu nikuulize mwanadamu unayenifuatilia, ni mchungaji, ni askofu, ni mwinjilisti, ni mwalimu, nikuulize swali. Wewe unaishi wapi? Angani, mbinguni, au unaishi kwenye ardhi? Ukiniambia unaishi mbinguni, haina haja ya kukomboa ardhi. Ukisema unaishi angani, haina haja ya kukomboa ardhi. Tutakomboaje ardhi wakati wewe unaishi mbinguni au unaishi angani? Sikiliza nikwambie. Wewe mwanadamu unayenisikia, iwe ni mchungaji, iwe ni askofu, iwe ni nani, iwe ni washirika. Ni kweli washirika wamemezeshwa injili ngeni, wanadaiwa kwamba haina haja ya kuamini habari ya udongo, kwamba kuna ukombozi. Hadi wachungaji wamefungwa kwenye mazingira mengi, wana vifungo vya madhabahu za ukoo, wamefungwa. Hadi maaskofu, wachungaji wamefungwa kwenye madhabahu mbalimbali. Sasa unategemea akufungue mtu aliyefungwa? Yaani mtu mwenyewe, huyu mtumishi mwenyewe amefungwa, unategemea wewe akufungue wakati yeye amefungwa? Umewahi kumwona mtu mfungwa amefungwa pingu afu anajifungua mwenyewe? Anahitaji msaada wa kufunguliwa. Sasa wewe mchungaji unanishangaa na mimi nakushangaa. Wewe mwinjilisti unanishangaa na mimi nakushangaa. Wewe nani, huduma gani hizi, huduma zote tunashangaa na mimi nakushangaa. Kwa sababu wewe unaishi kwenye ardhi. Baraka zako zipo kwenye ardhi. Sawa, tunaomba Mungu atubariki. Baraka zina, tunaomba Mungu tubariki, lakini magari yanatoka kwenye ardhi. Hii ardhi hii. Kwenye ardhi. Magari yanatoka kwenye ardhi. Chanzo cha magari yanatoka kwenye ardhi. Fedha, chanzo cha fedha inatoka kwenye ardhi. Mandege yanayoruka kule juu angani, chanzo yanatoka kwenye ardhi. Vitu vyote ambavyo tunavimiliki sisi wanadamu havitoki mbinguni, havishuki kutoka mbinguni, vinatoka kwenye huu udongo, kwenye hii ardhi. Sasa unashangaa mtu anasema haina haja ya kuombea ardhi. Wachawi wanaloga kupitia ardhi, wanafunga maisha yako kupitia ardhi, wanaharibu maisha yako kupitia ardhi. Wewe unasema haina haja, sijui ya sisi tu, yote yamekwisha msalabani. Sawa, na mimi naamini msalabani yamekwisha, lakini Biblia inasema wanangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yawezekana unajiona mjanja sana kwamba eti kwamba msalabani yamekwisha. Sawa, lakini Biblia inasema wanangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hii ardhi wachawi wamekuja wakafukia vitu kwenye ardhi yako. Unasema msalabani alikwisha. Ni kweli, lakini panahitaji kwenda kuikamata ardhi hiyo na kuibatilisha yale maneno aliyotamka, zile roho walizozipanda kwenye ile ardhi. Biblia ndio ikasema kitabu cha Yeremia 1 mstari ule wa 10, nimekuweka kung'oa na kuharibu na kusambaratisha ili kupanda na kujenga. Kulikuwa hakuna haja ya kung'oa. Unang'oa nini kama msalabani amekwisha? Unabomoa nini kama msalabani amekwisha? Unasambaratisha nini na kuharibu nini kama msalabani amekwisha? Wanangu wanaangamia kukosa maarifa. Kwenye hii ardhi kuna utajiri wako, kwa sababu nyumba unajenga kwenye ardhi, maduka unaweka kwenye ardhi. Pale ulipoweka duka lako ni ardhi ile, unapoishi wewe ni ardhi. Watoto tunapatia kwenye ardhi hii. Tunaishi kwenye ndoa, ili ndoa iwe na amani, mnaishi kwenye ardhi. Hampo mbinguni nyie, hampo angani nyie. Sasa unaweza ukajikuta upo kwenye vifungo. Ndio unakuta leo watu wanaingia kanisani vile vile, wanatoka vile vile, wanaingia vile vile, wanatoka vile vile, wanaingia vile vile, wanatoka vile vile. Na kuombea neema ya Yesu Kristo, ujue kwamba kuna ukombozi wa ardhi, kuiombea ardhi. Watu wamefukia matakataka, madudu, waganga, wachawi wamefukia vitu vya ajabu. Sasa ili uwe salama na neema ya Kristo, sisi watumishi tupo kwa ajili ya kazi hizo. Naitwa Prophet Nyundo, Fire by Fire, Prophet Nyundo, jicho la Mungu. 0756 56 8003, 0756 56 8003. Hii ni namba yangu, Prophet Nyundo. God bless you mahali popote. Amen.